Tuanze na eneo la stand. Yapo maeneo ya vibanda vya kukatia tiketi. Kwa hiyo hapa tumeshaanza mazungumzo na wenzetu wa miliki wa mabasi. Tutawapa maeneo kwa ajili ya kutoa huduma ya tiketi kwa abiria. Lakini yapo maeneo ya vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo, yani machinga. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akizungumza katika jitihada zake na kuwakwamua machinga. Sasa sisi Jiji la Dodoma tumeona kwa sababu machinga ni wafanyabiashara wadogo wadogo, yani wachuuzi, ni wafanyabiashara wanaofuata wateja, sio wateja kuwafuata wao. Kwa hiyo tumetoa eneo kwa ajili ya machinga. Wapo machinga pale tutawatenga, kuna eneo lao litengwa kwa ajili ya machinga ambalo kimsingi tutawaratibu. Sio kila machinga anaingia pale. Tunatengeneza utaratibu bora kabisa wa wale ambao tutawatoa hapa mjini, na mtafahamu tuna machinga wengi maeneo ambayo sio rasmi ndani ya jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo tutakwenda kuwatoa hawa machinga wote ambao wako maeneo ambayo sio rasmi ndani ya jiji letu. Pembezoni mwa barabara tutawatoa, maeneo yote tutawatoa, tunawapeleka pale eneo maalum wafanye biashara yao ndani ya stendi ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo maeneo yale yatakuwa maalum, lakini pia tutawapa vitambulisho. Machinga wote watapaswa kuvaa vitambulisho ili watambulike kwamba ni machinga wa stendi. Hatuwezi kuacha hivyo holela holela. Tuwaratibu kwa sababu ile stendi ni ya kisasa, ni stendi ya kimataifa, stendi ina hadi VIP lounge. Haipo barani Afrika, ipo Tanzania tu. Na hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa niyataje maeneo mengine. Yapo maeneo ya maduka makubwa, yani shopping mall, kama Mlimani City, wale wanaoishi kule mkoani Dar es Salaam. Tunayo eneo kama ya kwa ajili ya maduka makubwa ni shopping malls. Eneo hili ni kwa ajili ya bidhaa mbalimbali kama supermarkets na nini. Eneo la bidhaa za nyumbani, yani household goods section. Eneo hili ni maalum kwa bidhaa kama nguo, sabuni, manukato, viatu, vifaa vya jikoni, vyombo na bidhaa za nyumbani kama vyombo vya plastiki, bidhaa za ngozi, vifaa vya shule na maofisini. Eneo la biashara ya chakula au migahawa. Eneo hili ni mahususi kwa biashara zote za chakula kilichopikwa kama migahawa ya chakula na vinywaji. Eneo la bidhaa za kilimo na mifugo. Eneo la biashara mchanganyiko. Eneo la biashara ya vifaa vya kielektroniki. Eneo la huduma za kifedha na mabenki.